Upiga mpira juu juu, Sweetbag. Eliud Ambokile amekwamisha mpira katika wavu. Mpira ambao ni kama aliuchukulia poa hivi Constantine Malimi. Eliud Ambokile hana dogo, hajawahi kuchukulia poa hata kidogo katika mambo kama haya. Cross ilichongwa, akasafiri na kucheza mpira ambao ni kama masara hivi, kama utani, lakini umezama katika wavu. Atajilaumu mno Constantine Malimi kwa makosa aliyoyafanya.
Ni kosa ambalo atalijutia pengine. Ilipatikana nafasi nzuri na Mbeya City wakaitumia vyema. Eliud Ambokile akafunga bao lake la pili la mchezo wa leo. Angalia, ilichezwa cross nzuri kabisa, akaruka golikipa Constantine Malimi akaurejesha mpira ule ukaenda wavuni moja kwa moja.
Bao la pili kwa Eliud Ambokile, lakini ni bao ambalo linakwenda kuweka msawazo kwenye scoreboard. Shilingi sasa imesimama, Eliud Ambokile akifanikiwa kuyafunga mabao yote mawili. Hii ni show ya kibabe mno. Ubao unasomeka hivi, scoreboard ni 2-2, dakika 90 zimekamilika Azam Complex Chamazi. Dakika 90 uzani ukiwa sawa sawa. Mchezo muhimu kabisa kwa Mtibwa Sugar, lakini Mbeya City wamekwenda kutia mchanga katika sherehe za Mtibwa Sugar. Mchezo wa kukabidhiwa ubingwa Mtibwa Sugar ni mchezo ambao umepigwa hapa Azam Complex Chamazi, mechi ikionyeshwa kupitia brandi kubwa Afrika Mashariki na Kati na kusogeza karibu na habari za michezo TV3. Mashabiki wa Mbeya City wanafurahi, anayecheka mwishoni ndiye anayefurahi zaidi, licha ya kwamba ni sare ya 2-2, lakini wanaofurahi zaidi ni Mbeya City.
NBC Championship League 2024-2025.